And kingine pia, juzi tulikuwepo darasani hapa, mzee alikuwa anaeleza kuhusu soka, kuhusu maisha mengine, hasa hivyo vitu vipo. Maana hawa wazungu niliokuwa nao walikuwa sio watu wa nature sana, walikuwa ni watu wa mpira. Yaani alikuwa ananiambia mara nyingi sana yeye anapenda kutembelea stadiums kubwa kubwa. Kwa amekuja hapa Tanzania pia sio kwa ajili sana ya kwenda Serengeti, ni kwa ajili sana ya kwenda National Stadium. Kwa hiyo tukaanza kuongelea mpira, alikuwa ametokea Tenerife. Kwa hiyo tukaanza kuongelea mpira mwanzo mwisho. Kwanza tumempokea airport mpaka tunafika Serengeti. Tukiona labda tukio la wanyama tunaongea kidogo, then mpira.
Nilisema lini hiyo wazee? Eh? Juzi eh? Juzi eh? Haya.
Kwa hiyo kama una idea ya mpira, kama umekuwa fan muda mrefu wa mpira, inakuwa ni rahisi sana kuinteract na mzungu na mtu yoyote ambaye anaipenda mpira. Kwa maana alikuwa anatuambia vitu vingi sana, amesema yeye amezunguka nchi 63 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sehemu nyingi sana akiwa anaenda, akikutana na guide, akikutana na mtu yoyote, cha kwanza lazima aongelee mpira, kwa maana ndio italeta vitu vingine, italeta maisha, italeta mambo ya uchumi wa nchi, italeta vitu vingi, una nchi yako inashirikianaje na nchi jirani, yani vitu vingi, italeta mambo ya chakula, kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea hivyo vitu vingi vingi sana. I think ndio hivyo tu.
Tumpigie makofi. Sasa ulikutanaje na Zulfa sasa?
Okay. Tulikuwa tumerudi Nabi Gate. Sasa tulivyokuwa tumerudi Nabi Gate, wakati nimeshuka sasa na nimewaambia wageni wangu kwamba watumie dakika 5 kwenda washroom na kurudi na kustretch, then turudi kwenye I mean turudi kwenye game drive. Then wakati nashuka nikakutana na Zulfa. Na Zulfa na yeye, I think na yeye alikuwa anashuka kwenye gari. Ndio. Yeah. Bahati nzuri yani nikawa nimepata relief. Sijakutana na mtu alizo kwanza nimeenda kule sijakutana na mtu alisoma hapa kwa Izoba, sijakutana na mtu yoyote. Kwa hiyo sasa ikawa ile relief, at least sasa nimeona mtu nayemjua ambao nilikuwa naye karibu. Then tukatokea tu tukahug pale, mzungu akashangaa, he, mnajuana nyie? Nikamwambia ndio tunajuana, tunasoma naye. I mean tunasoma naye shule moja. Kwa hiyo ni very, akasema unasomea wapi? Kama nikamwambia nasoma chuo kinaitwa Prots Professional Tour Guide School kwa Izoba, ni chuo kimoja maarufu sana. Akaniuliza ulipataje? Tukaanza stories za ulikipataje wakati unaanza kusoma. Nikamwambia bana, mimi naye dada yangu wakati kabla sijaanza kuja chuo nilishamuomba nifanyie research kwamba ni chuo gani kizuri. Then akaomba maguide, wakawa wanauliza kwa maguide, magaidi wengi sana wakawa na recommend hapa. Magaidi wengi sana wakawa na recommend aje Prots. Prots ilikuwa nyingi.
Inakuwaje hujaniambiaga kuhusu huyo dada yako? Huyo
Yeah.
dada hapa naye nijua, mimi simjui.
Ano, ipo Thompson.
Yuko Thompson.
Yeah, kwa magaidi wengi sana walikuwa na recommend kwamba nije hapa.